Mimi naitwa Violet Mordecai, ni mkurugenzi mtendaji wa AAR Insurance, sasa hivi inaitwa Assemble Insurance Company Limited. Ndio. Leo tumekuwa na tukio la kihistoria. Tukio la leo ilikuwa ni katika kurebrand kutoka AAR ambayo ndio ilikuwa jina la zamani mpaka sasa hivi tunaitwa Assemble Insurance Tanzania Limited. Tukio hili limetokana na kwamba kipindi cha nyuma tulikuwa na shareholding, ina maana wanahisa ambao walikuwepo wa Tanzania walikuwa na asilimia 35, na pia tulikuwa na shareholding ya AAR Holdings ambayo ni wa Kenya walikuwa na asilimia 65. Mnamo mwaka 2019 shareholding ya Kenya ikauza shares zake kwa local shareholder ambaye ndio EBM Trust. Kwa EBM Trust akachukua zile shares kwa asilimia 100. Leo hii tunajivunia kwamba Tanzania tuna kampuni ambayo ina asilimia 100 ya shareholding katika insurance company ambayo yote ni local. Yes.
Sawa, kwenye mabadiliko haya labda kutakuwa kuna athari zozote kwa mteja?
Labda niseme mabadiliko haya kwa kweli yataleta hope kwa wateja wetu na yataleta maboresho ambayo ni chanya zaidi. Kwanza, huduma zetu za zamani ambazo zilikuwepo kwa maana ya products zitaendelea kubaki pale pale, lakini zaidi ya hapo products zetu tutaziboresha zaidi, kwamba watakuwa na bima ambazo zinawakava kutoka kwenye bima ya afya na pia watakuwa covered katika bima ya general insurance ambayo ni magari, kuunguliwa moto, ajali na vyote kama hivyo. Pia niseme kwamba wateja wetu ambao sasa hivi wapo existing ambao wana kadi za zilizokuwa zimeandikwa AAR bado wataendelea kupata huduma katika vituo vyetu vyote vya afya ambavyo tumewaandikisha, tunafanya nao kazi. Na pale ambapo watakuja kufikia renewal, ina maana kwamba ule mkataba wao utakapoisha, kwa sababu mikataba yote inakuwa ni ya mwaka, ule mkataba tutatoa na kadi mpya. Ila kwa wateja wapya ambao tutawapata kuanzia siku ya leo, tutawapa kadi ambazo zina jina Assemble Insurance Tanzania. Naomba pia niwaambie wateja wetu kwamba wasiwe na wasiwasi kwamba labda wataenda hospitali watashindwa kutibiwa kwa zile kadi. Waende hospitali, tuna ushirikiano mzuri sana na hospitali zetu ambazo tumeziandikisha. Waende pale, huduma wataendelea kuipata kwa kadi zile zile. Wanaweza wakapata maboresho zaidi kwamba watatumia system sasa hivi, kwa sababu tuna mpango wa kwenda paperless. Kwa hiyo kutakuwa hamna makaratasi ya kujaza kule hospitali. Wataenda pale kwa kadi zao, watapata huduma sahihi. Namba zetu hazijabadilika, ofisi zetu zipo pale pale, wanaweza kufikia kwa kupitia ofisini kwetu. Kwa hiyo huduma itaendelea kuwa ni nzuri, huduma itaboreshwa zaidi ya pale tulipo sasa hivi.
Sawa. Na kumaliza kwa Watanzania hasa wale ambao bado hawana miamko na masuala haya ya bima.
Labda niwaambie Watanzania kwamba swala la bima ni swala ambalo linatuondoa sisi katika hali ya chini, ambalo linatu improve kuondokana na hali ya umasikini. Kwa nini? Ni kwa sababu pale unapopatwa na tatizo, unapopatwa na janga, unakuwa huna hela mfukoni. Ni kwamba lile bima itakuja, itakusaidia na itakuwa tayari kukutoa wewe katika hali uliyokuwepo nayo kukupeleka mbele. Niwahimize Watanzania kwamba wapokee swala la bima kwa namna iliyo positive. Waichukulie bima kwamba ni msaada ambao unakuja pale ambapo una shida lakini huna hela ya tayari mfukoni. Yes. Nawasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. First and foremost, I'd like to thank the God Almighty for his endless blessings and for letting this historical event happen today. I'd like to express my most sincere gratitude for your presence as the gateway to our fruitful launching of our new company. I'm especially thankful to the Commissioner of Insurance, Dr. Musa Juma, who recognized the importance of this event and appointed a representative who, amid heavy responsibilities, has spared precious time to grace our occasion today. We recognize your presence, Mr. Said, and appreciate your time. I'd also like to wholeheartedly applaud our stakeholders for showing trust in us and for your continued support over the years. To our esteemed guests who had to change their previous commitments just to make time to join us this evening, I say thank you very much. This event is only successful with your presence. Ladies and gentlemen, as we are about to witness this historic event, I think back to the great scientist Albert Einstein on his words of wisdom that we should learn from yesterday, live for today, and hope for tomorrow. Allow me at this point to give you a short background about how far we have come, which is our yesterday, how we lived today, and our hope for a better tomorrow. AAR has been one of the oldest household insurance names in East Africa. The company Has been in operation for over 35 years in East Africa region, with experience in both medical and non-medical insurance lines of business. The company got its roots from Kenya, where at first it started by offering services in accident and medical evacuation by road and air. Back then, it traded as African Air Rescue, where its abbreviations AAR would later operate as a health management organization in East Africa. In this arrangement, AAR had programs that offered wide range of healthcare services that included both insurance and healthcare services. In the year 2007, the company went through a significant development, a separation which necessitated by the regulation to have health services and insurance services as independent and separate entities. AAR Insurance Company Tanzania was the first in the AAR Group East Africa to undergo such separation. Today, the company has presence in all major cities of the country, including Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Zanzibar, and Dodoma, with more than 5,000 members covered within us. Ladies and gentlemen, I believe that success is measured not only by the length of time you have remained relevant, but also by the number of times your relevance has maintained its consistency despite the changes you may have had to undergo through the years and still emerge stronger than you were before the change. In the year 2019, AAR Insurance went through a yet another transition in its shareholding structure. This was to achieve a local content of 100%. This exercise cemented the complete separation of AAR Group and AAR Insurance Tanzania, which has subsequently led to the reason why we celebrate this day. Prior to 2019, our shareholding structure had 65% ownership by AAR Holdings and 35% ownership by EBM Trust Fund. When the 65% AAR Holding shares was acquired by EBM Trust, it became evident that the time had come for a new beginning. The time for change has arrived with us. For the past 24 months, we have been working aggressively towards fulfilling all legal requirements to ensure regulatory compliance in its transitioning without an affiliation with the AAR brand. My special appreciation goes to the staff, management, and the board of directors of AAR Insurance for their undivided dedication throughout this journey. Today, we open a new chapter in restructuring and rebranding of our company, an exciting experience that we have been looking forward to witnessing. The good news is that we are finally here. And all this could not be possible without you, our stakeholders, who include, among others, our esteemed clients, our service providers, our shareholders,